Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasul. Amma ba'd. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba ametujalia na akatuwezesha tukaweza kuhudhuria kongamano kama hili. Mimi si mzungumzaji sana na pia sikutarajia kama nitapangwa katika wazungumzaji, lakini ni vizuri pia tupate mafunzo ya dini na Uislamu unatuelekeza vipi kuhusu hii autism. Autism wanasema ni tawahudi, Kiswahili wanaita tawahudi. Kwa hivyo inshallah, ingawaje tuko specialist in that section, tutazungumzia upande wetu kulingana na maadili ya kidini, namna gani takana tukae na waathiriwa ambao kwamba wamepatikana shida kama hizi. La muhimu ni tujue kwamba sisi sote ni binadamu Waislamu, sote ni binadamu na ni waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna ile dua ambayo kwamba unaambiwa ukiona mlemavu useme, sijui kama tunaifahamu. Kwa tunatembea barabarani umekutana na mlemavu, kuna maneno ambayo kwamba takana uzungumze, si ati ucheke ama uanze kumkejeli. Unasema Rabbana ma khalaqta hadha batilan. Kwanza unaanza la ilaha illa anta rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina adhaban nar. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka, umetakasika Mwenyezi Mungu. Rabbana, tukuombe Mwenyezi Mungu, ma khalaqta hadha batilan, hukumuumba huyo kiumbe kwa makosa, labda umekutana na blind, labda ni deaf and dumb, labda ni cripple, fakina adhaban nar, Mwenyezi Mungu tuokoe na adhabu kali ya moto. Hii ndio dua ambayo kwamba takana Muislamu ukikutana na mlemavu uzungumze ama uitamke. Kwa mtazamo wa kitabibu ama kisheria katika nchi nyingi, autism hutambuliwa kama ulemavu, si ugonjwa. Autism ni ulemavu, si maradhi, kwa sababu Mtume asema kila ugonjwa una dawa, na kama ugonjwa hauna dawa ni adhabu. Kwa hivyo autism kwanza tujue kwamba ni ulemavu ambao kwamba mtu anaishi nao. Sasa ukitambulika mapema ni vizuri. Yule mtoto kama umemtambua akiwa mdogo, utafuatilia zile therapy na wale ambao kwamba ni ma specialist watakuwa wanamwangalia yale mabadiliko yake ya kimwili, huyu mtoto atasaidika baadaye. Lakini usimweke uanze kufikiria mambo mengine, hapana. Useme ni laana labda, hapana. Ni katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile tunaambiwa jambo lingine ambalo kwamba tunataka tufahamu ni kuwa watu wenye ulemavu wa hii tawahudi ama autism wanaweza kusoma, kufanya kazi kama binadamu tu. Vile vile wanaweza kuoa na kuolewa. Sema mtu kwamba akiwa ni autism hawezi kuoa, kama ni msichana hawezi kuolewa, ama kama ni kijana hawezi kuoa. Hapana, wanaweza kuoa na wanaweza kuolewa, itategemea namna gani muhandle. Vile vile wanaweza kuishi maisha ya kujitegemea, wanaweza kuishi maisha ya kujitegemea kama binadamu wengine. Na katika mtazamo wa kidini tunaambiwa kulingana na mafunzo ya Uislamu, autism si adhabu au laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, bali ni hali miongoni mwa hali mbalimbali ambazo Allah huziumba kwa hikma yake. Allah amesema katika Qur'an, nikinukuu baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, katika suratul Baqara aya 286, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadiri ya uwezo wake. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadiri ya uwezo wake. Hii ina maana, hii aya inatuonyesha kuwa mtu mwenye ulemavu kama huu wa autism ambaye ana changamoto za kuelewa na kutekeleza baadhi ya wajibu wa kidini hupimwa kwa kiwango cha uwezo wake. Ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwathiriwa kama huyu hawezi kumpatia, yani hawezi kumwekelea makosa ambayo kwamba Tayari yeye yuko na upungufu fulani, kwa hivyo atapimwa kwa kadiri uwezo wake. Ina maana kwamba fahamu zake haziko sawa, hana uwezo wa kiafya, labda hawezi kutekeleza majukumu mengine ambayo kwamba mwanadamu ambaye kwamba ni kamili anaweza kutekeleza. Kwa hivyo ndio Mungu akasema haikalifishi nafsi, unapimiwa kulingana na kadri ya uwezo wako. Vile vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume, kalamu imeinuliwa kwa watu watatu. Yaani watu watatu hawaandikiwi madhambi. Kiarabu anasema rufi alkalamu an thalatha. Watu watatu kalamu yao haiandiki chochote, hawaandikiwi makosa kabisa. Mtu wa kwanza ni aliyelala mpaka amke. Mtu wa kwanza ni aliyelala, ukilala kalamu yako inasimama, haiandiki kitu. Mtu wa pili ni mtoto mdogo mpaka abaleghe. Kisha mtu wa mwisho ni huyu tunamzungumzia hapa sasa katika warsha kama ya leo, mtu ambaye kwamba akili zake haziko sawa mpaka atakapopata akili. Unaona, mpaka sio ile fahamu zake zitakuwa sawa ndio atakuwa ni mwenye kuandikiwa. Miongoni mwao ni yule ambaye kwa ama hana utambuzi kamili wa akili mpaka apate fahamu zake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu, dada zangu, vile vile labda kuna mama zangu hapa, si kama vile Mohamed Bakari amezungumza, lakini mimi kutoka nianze taaluma ya madrasa nilianza kusomesha 1995. Kwa hivyo sasa niko na miaka 30. Amne Kasim huyu alikuwa mwanafunzi wetu pale Majengo, na katika wanafunzi niliopitia mashallah, simsifu kwa ajili kwa hapa, lakini katika wanafunzi ambao kwamba walikuwa na adabu, wanafunzi ambao kwamba walikuwa na makini wakiwa darasani, na vile vile katika masomo alikuwa na perform vizuri sana. Kwa hivyo sasa takriban alhamdulillah niko na miaka 30, huu mwaka wa 2026 nakuwa nafikisha miaka 30 nikisomesha madrasa. Kwa hivyo tushukuru alhamdulillah, tumekutana na wazazi kila sampuli, wazuri wa kuvumilia. Tumekutana na wanafunzi kila sampuli, wanafunzi ambao kwamba ni wazuri vile vile, wengine wana ugumu wa kichwa mpaka uhandle. Ni ile hadithi ya Mtume asema mudaratun nasi sadaka, kujua kuishi na watu ni sadaka. Kwa hivyo nikimalizia kuhusu shughuli kama hii tulionao hapa leo, jambo ambalo kwamba tutakana tufahamu na kuhimiza, kwanza tuwahurumie na kuheshimu wale wenye mahitaji maalum. Uislamu vile unafundisha tuwahurumie na tuheshimu wenye mahitaji maalum, vile vile kuwapa msaada na malezi bora. Alafu tatu, kuepuka kuwacheka, kuwabagua na kuwadharau. Kisha mwisho, kutambua kwamba wao ni viumbe na Allah mwenye haki na heshima. Yaani wao ni viumbe wa Allah ambao kwamba wako na haki na heshima kama watu wengine. Tuwatambue, tuwaheshimu, tusiwadharau, tusiwabague, tusiwatenge katika familia. Tukae nao kama jamii yetu inshallah. Tukae nao watajisikia pia nao wametambulika katika familia. Na inatakana tufahamu kwamba ukiwa mlemavu wa autism ama tawahudi, tusianze kumpeleka mtoto kwa waganga. Hii ndio fikra nyingine ambayo kwamba binadamu anakosea. Amerogwa, wengine wanasema ni laana. Hakuna laana. Unaanza kumkimbiza kwa waganga, unaharibu pesa, badala umpeleke katika zile therapy kwa wale ambao kwamba ni professionals, wataalamu ambao kwamba wanajua namna ya kuhandle hii case. Unampeleka kwa mganga, akamfanya nini? Mganga atamsaidia na nini? Mganga atakwambia lete mbuzi mweusi. Kama kuna bwana mwingine achekesha, sema mganga siku moja amwambia nataka mikate sinia 70. Sasa mikate sinia mganga, mikate sinia 70, usi atakula tu na pishori, sijui tena sema pishori, sijui pishori kilo ngapi? Ushasikia mganga akisema mikate sinia na pishori. Tena mchele wachagua ni pishori. Unaona? Wewe ukiangalia mtu pale yuko hali yake hana chochote, nyumba wengi huko unainama, kisha ndio kaa chini kutatulia matatizo yako. Turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na watoto kama hao tusiwafungie ndani ya nyumba, tusiwatelekeze, tuwatoeni, tuwapeleke Clinics waenda wakapata hizo therapy za akili, za kimwili, waweze kusaidika, na ni mtoto kama watoto wale wengine. Kama uko naye nyumbani ujue kwamba ni mtoto, usimbague kabisa, asione kwamba mpaka aweze kutambua kwamba yuachukiwa. Vile vile nikimalizia ni kwamba na vile vile ile fikra ya kusema tutafute mashehe wamsomee, kina Mohamed Bakari Magunia, kina ustadhi wamsomea, hii si issue ya kusomea Qur'an. Ndiyo Allah anasema wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma katika suratul Isra. Qur'ani imeteremshwa kama shifa na hakuna dawa zaidi ya Qur'an. Lakini kwanza mpeleke kule ambapo kwamba kuna wataalamu, kisha baadaye mwite ustadhi amsomee. Kwanza ushaanza kumpeleka katika matibabu, baadaye dua ifuate, kisomo kifuate baadaye. Lakini si ati unampeleka kwa ustadhi huyu, ukimtoa ukimpeleka kwa mganga huyu, ukimpeleka kwa ustadhi huyu, haumsaidii. Ile shida yake hauitatui, haumsaidii na chochote. Kwa hivyo na vile vile tunaambiwa kwamba umpeleke wataalamu apate matibabu sahihi na ataweza kufuatilia mabadiliko yake ya kiakili na kimwili. La muhimu nikimalizia, tusiwafungie ndani au kuwaficha, hilo silo suluhisho. Tujue kuwa wao ni binadamu kama wengine. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatu wal afwan minkum. Inshallah kama kuna mali nimeteleza, afwan minkum inshallah.